Mungu ametenda.
That we have every reason to rejoice and be glad.
Kuna sababu ya kumtukuza Mungu na kumshukuru.
Amen.
Amen.
We've been having a meeting.
Tulikuwa tunakuanga na mkutano.
Sasa kilia kwamba yeye kutoka. Leo ni leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. This by the way, hivi ndio sisi tulilelewa kwa huduma. We move on. Let's share about being preserved for a purpose. Kuhifadhiwa
Kuhifadhiwa kwa makusudi.
makusudi. Na leo mpaka nihubiri na mkalimani. Haki ya Mungu lazima. Naenda international. Ukienda international kuna mahali tunaenda mkutano tukutane na wazungu, tutafanyaje? Sitabidi. Amen. Hatujaanza bado. Now, as we talk about preservation,
Tunapoongelelea kuhifadhiwa,
kuhifadhiwa, all of us who are here,
sisi sote ambao tuko hapa,
I want you to know this. God has preserved you
Mungu amewatunza
with a purpose.
hiyo hiyo jina kwa kusudi.
Kusudi. Let me repeat again.
Acha nirudie tena,
God has preserved you
Mungu amewahifadhi
with a purpose.
kwa kusudi.
I repeat again.
Narudia tena,
There is a reason why
kuna sababu kwa nini.
God has preserved you. Now, when we look back,
Angalia nyuma,
we had some tough times in life,
nilikuwa na shida mingi kwa maisha,
but God intervened.
but Mungu alihusika.
Why?
Kwa nini?
He knew there is something special in you.
Alijua kuna kitu muhimu kwa maisha kwako,
And that is why he preserved you.
ndio maana alikuhifadhi.
Where you were born,
Pahali penye ulizaliwa
you are not alone,
haukuwa peke yako,
but God made you to be the way you are
lakini Mungu amekufanya ukue venye uko
because of the future.
sababu ya future.
He preserved you.
Amekuhifadhi.
God preserved you.
Mungu amekuhifadhi.
The word preservation
Neno kuhifadhiwa
means to maintain in its original state.
inamaanisha
Sema kuweka kwa hali yako original.
kuwekwa kwa hali yako original,
Anasemaje?
kuwekwa kwa hali yako ya
Asili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Now, if God preserves you,
ikiwa Mungu amekuhifadhi
it means he kept you.
inamaanisha alikuweka,
He maintained your originality.
ali originality.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Na tupigie mkalimani makofi kabisa. Ongezea sauti. Sasa, day shall come when she will be preaching. You will remember today. I say you will remember today. She will preach and she will be an interpreter. We're gonna remember today.
Muandike mahali. Andike mahali. Okay, thank you. You are preserved.
Umehifadhiwa.
You've been maintained
Amen. Umekuwa maintained
for a special purpose.
kwa sababu ya
Kusudi kuu.
kusudi kuu,
To fulfill
kutimiza
the role of God.
The role ya Mungu, Jukumu ya Mungu.
Jukumu ya Mungu. Unajua wanafikiria vile unaongea Kisungu kwa Kiswahili, wanafikiri utaongeanga hivyo kila siku. Hata yarudia tena hayo makosa kesho. Hallelujah. Now, some of us,
Wengine wetu,
I'm so sure even if we ask our father here,
niko na uhakika hata tukimuuliza baba yetu
many years back,
miaka iliyopita,
he could not preach.
hakuweza kuhubiri.
Today is our father.
Today, leo ni baba yetu.
If we asked Pastor Josephat,
Hata tukimuuliza Pastor Josephat, atatuambia
he will tell us he was not born preaching.
alikuwa hajazaliwa akiwa ana preach.
He was not born standing before people.
Hakuzaliwa kama anasimama mbele ya watu.
Now, your first time to stand before people,
Mara yako ya kwanza kusimama mbele ya watu,
that is how it is.
hivyo ndo inakuanga.
There is a brother who came to church, Mwenesi.
Kuna ndugu alikuja kanisani.
Mwenesi introduced me in praise and worship.
Mwenesi alinitambulisha kwa praise and worship.
I didn't know how to hold the microphone.
Sikuwa najua kushika mic.
You know Mwenesi. I didn't know how to hold a microphone. I knew nothing. Sema sikujua kitu.
Nilikuwa sijui lolote.
And our pastor was not like our father here.
Na mchungaji wetu hakuwa kama baba yetu.
He only needed people who are perfect on the pulpit,
Alikuwa anataka watu wenye wako wakamilifu,
who can sing well,
wenye walikuwa wanaimba vizuri, wenye walikuwa wanaomba vizuri,
who can pray well, who can arrange items kakaka well.
wenye walikuwa na
Tupigie Bwana Yesu makofi tena. Oh, kakaka ndio imekushinda. Sawa. Hello. Hallelujah. But Mwenesi told me, Mwenesi,
Lakini Mwenesi aliniambia,
njoo njoo uimbe kabla mzee aingie.
before the mzee.
Hii ibada leo iko interesting sana. Ninapenda. Lakini usikose kupata message yako. Now, nikashika mic hivi.
I hold the mic like this.
I sang off beat.
Niliimba off beat.
I sang off key.
Naliimba off key.
Mwenesi told me, hapana na wewe.
Mwenesi aliniambia, hapana na wewe.
Shikia microphone mbali.
Hold the microphone.
I was like,
I was like,
songesha karibu. So, mbali hivi, karibu ni hapa. But he was a good teacher.
lakini alikuwa mwalimu mzuri.
He gave me a chance. I did some pambio zenye hata sijui niliimba nini. Yes. Nikapeana some pambio.
He gave out some.
Yes, good. Today, when he told me,
Mwenesi aliniambia,
Apostle, mimi nataka kufanya kazi chini yako.
chini yako.
She knows. She knows. He came in our church and he told me, the grace that is upon you, I don't know where it came from. I want to serve under you. Mwenesi, wewe ndio ulinifundisha huduma. And he's humble. He came in our church. He did He did whatever that he was to do, and he sat down and he said, "Glory to God." Nasema hivi,
I'm saying like this.
you see what I'm doing for this girl of ours.
Unaona msichana hapa,
Sema msichana wetu.
msichana wetu,
Good. A time can happen. A time
na kuna wakati
can happen.
itafanyika
She be a preacher more than I who is raising her.
atakuwa mhubiri hadi kushinda mimi mwenyewe.
Najua nakupigia makofi, nimesema a time can, na usiringeringe bana, usiringe hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. So it can happen.
Inaweza fanyika, huwezi jua.
You never know. God can make her greater than I who is training her.
Mungu anaweza mfanya mwenye na mtrain.
And you know what? That spirit is in our Father.
Hiyo spirit iko kwa baba yetu.
We have a father who cares about his sons being raised to higher levels.
Tuko na baba ambaye anajali watoto wake kuinuliwa kwa viwango vingine,
And that is what we are also doing.
na sisi hiyo ndo tunafanya,
Being preserved.
hifadhiwa.
I've got my brother.
Niko na ndugu yangu
When he stands up to sing,
akisimama kuimba
mimi najikatanga.
mwili
Sema kujikata.
kaja,
Wanaelewa hiyo lugha? Wanaelewa hiyo lugha kujikata? Mimi hujitoanga. He sings.
anaimba,
He does his events in Nairobi.
anacheza shughuli zake Nairobi,
Anafanya mikutano zake Nairobi.
anafanya mikutano zake Nairobi,
In the CBD.
CBD, huko CBD,
Yeah. Yeah, CBD.
CBD Central,
Inamaanisha nini? Central Business. Thank you. Central Business District. Hiyo yafaa utolee sadaka sababu umeongeanga na ukujuanga maana yake. CBD. Mtu anakuambia niko Nairobi kwa CBD. Ni Central Business District, ni maeneo ambayo ni ya biashara ya katikati ya jiji. Asante baba, hiyo nayo ni kali. Hapo. That is where he is. And he does his meetings, anafanya mikutano zake.
anafanya mikutano zake,
He blesses many people.
anabariki watu wengi.
I've preached in his meetings. Nimehubiri kwa mikutano zake.
Nimehubiri kwa mikutano zake,
He is a blessing to many.
ni baraka kwa wengi.
I raised him. We were with him once a while. I used to be here kidogo kidogo.
Alikuwa hapa kidogo kidogo,
He was in our church in Likoni.
alikuwa kwa church yetu Likoni,
I raised him in praise and worship. When you go to YouTube, it's called Moses Praise.
nikamkuza kwa praise and worship. Ukienda YouTube anaitwa Moses Praise,
He does it well.
anafanya vizuri
And God has blessed him.
na Mungu amembariki,
He also has got some money.
ako na pesa kidogo,
Kidogo. Hello? He has some money.
ako na pesa.
There is a day nimeshikwa na niliitwa polisi baba na kesi ingine yenye haina formula. Kesi tu ingine nikamwambia, akaniambia shida nini? Nikamwambia uko na hata 3,000 nitoke. Ati 3,000 mtumishi unaweka nichukue 3,000 tu. Saa zingine it is good to have brethren who have got money.
Vizuri kuwa na ndugu ako na pesa.
Simsema amina.
Amen.
May God give you money.
Mungu apatie pesa.
May God give you money.
Mungu apatie pesa.
Mchungaji anashikwa kwa polisi na washirika wote, hakuna mwenye anashika kitu mmoja. Poleni lakini sio kitu ishindwe. Ishindwe. Ishindwe, si ndio? Ninyi huko nyuma msemi ishindwe. Ishindwe.
Mifuko zetu, God has to give us money. Salamia tena. Nasikia kupumzika kama tuendelee. Yule akuje. Tupigie Bwana Yesu makofi tumpumzishe. Ah, wewe nenda, si lazima umlete. Sasa wataka naye lazima nini? Tupigie Bwana Yesu makofi tena. Sasa kama kuna kitu unajivunia leo, nimefanya invitation ya mhubiri leo.
Mm.
Hiyo ndio kitu mimi nashukuru leo.
Amina.
Nimefanya invitation. Unitafutie gift mzuri. Tafutie gift mzuri. Haleluya.
Amen.
Utakemea mapepo. Sema amina. Amina ni kidogo. Amen.
Amen.
So anafanya huduma vizuri sana yule bwana. The Lord preserved him. The Lord has preserved you with a purpose. Hakuna mtu yoyote mwenye Mungu anaweza mweka ama mtunze pasipokuwa na chenye yafaa afanye mbele.
Amen.
Halo?
Amen.
Na hakuna yeyote ambaye ni useless.
Mm.
Useless Kiswahili ni nini?
Hana maana.
Hana maana. Wewe si mtu bure, wewe si mtu ovyo.
Mm.
Wengine wetu tulizaliwa na wazazi. Ukikosa kuna neno lenye mzazi akitumia Mungu ndiye anajua.
Mm.
God knows.
Mm.
Na uligrow hivyo kwa sababu ya maneno ambayo ulikuwa unaambiwa nyumbani. Mtu aliambia wewe hutawahi kuwa kitu. Unajua afadhali mtu akwambie hutawahi kuwa mtu, lakini anakuambia hutawahi kuwa kitu. So wewe ukigrow, wewe ni mtu, lakini unaonanga hata kitu hutawahi kuwa. I'm here to tell you, God preserved you with a purpose.
Amen.
Na wewe ni mtu wa maana sana.
Amina.
Sana. Tuanzie hapo.
Mm.
Wewe ni wa muhimu sana.
Mm.
Na mahali pekee ambapo maneno yaliyoongelewa ya kukuharibu, the only place kufanya reverse ni hapa. Badilisha madhabahu. Amen. Anything spoken against you, the word of God can turn it around. You've been preserved with a purpose.
Mm.
Kwa wale ambao wanaandika, to preserve is to maintain its original or existing state. The word preserve also means to be retained. Nitakuja kwa Kiswahili nieleze. To be retained. The meaning of retained, to continue having possession of something. You have its possession. It has been retained. Ni chako. Ni chako. It also means you've been safeguarded. To be safeguarded is a measure taken to protect something or someone. To safeguard, to protect. You've been safeguarded. It also means you've been secured. You've been secured. You've been secured. To be secured, we mean not to lose it. Not to lose it.
It has been fixed. You can't lose. To be preserved, you will be stored. It has been stored. And anything that has been stored, it means it has been kept for future. It has been retained for future. For the future. Also to be sustained. Sustained. To be sustained, strengthened. You've been supported. To be preserved. You've been secured by God. Now, ukishamaliza kuandika, kama naomba unisikilize, kuna kitu nataka tufikirie pamoja. Yesterday, for those ambao ni fan wa news, tunajua nini inafanyika kati ya Israel, America na Iran. Now, hao watu wametumia, I think ni drones. Now, nataka ufikirie hii hali. Wewe umesimama hapa nje na unaona drone inakuja kabisa, na drone inaachilia nini? Zile bomu, zile makombora zao kutoka juu, na wewe uko chini. Kuna mahali popote unaweza jificha? Kuna mahali unaweza jificha? Jeshi likawanywa, kuna jeshi la anga, kuna jeshi la nchi kavu, na kuna jeshi la wapi? La maji. Na mtu mwenye alikuja na hizo kanuni aliangalia, nafikiri walitoa kwa plani ya Mungu. Mwanadamu maisha anayoishi ni kidogo hivi, kidogo hivi, kidogo sana. And let me tell you, if God says today he's coming for you, it's nothing. When enemies rise up against you, unless Mungu aingilie, you've nothing. You've nothing. You've got nothing. God is the one who preserves his people. Mungu ndiye anakuweka. When you fall sick, ukigonjeka vizuri tu, na Mungu akusaidie. Mimi nashukuru sababu ya baba yetu hapo, mzee wetu. Mungu akubariki sana baba. Amen. Mzee Mwamuye, Mungu akubariki sana baba. Amen. Anytime nikikuona huwa nasikia kushukuru Mungu. Amen. The Lord preserves his people. His people. Na kuna hali nyingine mwanadamu anasema nimefika mahali mimi nijipiganie mwenyewe. Hakuna kitu unaweza jipigania, my brother. Let me tell you, even your money, your own money, kuna ufika wakati pesa zako haziwezi kusaidia. Na hata ninyi mnajua sasa, tunasema kuna magonjwa ya matajiri. Mbona zile pesa haziwezi kuokoa? Mbona zile manyumba mazuri haziwezi kuokoa? Angalia, mtu hana uwezo, anaishi. Mimi kuna mfano natoanga, lakini kuna wapendwa wengine hawasikingi vizuri nikitoa mfano. Natoleanga mfano kwa watoto wetu. Sisi wengi wetu watoto wetu hawezi survive maisha ya home.
Potatoes uweke hapa. Wewe unashangaa hii ni nini? Na hata sisi watu wazima Mungu atusaidie. Wanaweka hapa mchele, waweka hapa sima, nini ingine mzee? Siku ingine sasa kwa hizi vitu venye zimepangwa, sima, kuna viazi, kuna nduma, kuna nini, mchele. Nilipigania mchele nikiwa mdogo, nilimalizana na hiyo kazi. The days mmeng'ang'ana mchele ipatikane kilo 1 mkule, mwambie majirani tumekula mchele kwetu. Those days zilipita. Tumerudi kwa zile viazi zenye tulionaka ni mbaya, ile mihogo yenye tulionaka hizo siku hazikuwanga mzuri tukula kwetu, zimetusustain, ndio tumerudi huko. Kumbe zile viazi, ile muhogo yenye unaonanga unasema kwani utakula muhogo mpaka lini? Pia mimi nataka mkate. Kumbe muhogo ni mzuri, kumbe afya. Lakini utaambiaje wapendwa ndio waelewe muhogo ni mzuri wa kusikia? Hawawezi. Mimi nataka mkate tena ukuwe na Blue Band. God preserves people hata wakati wanapitia wakati mgumu. He preserves. Mungu hukutunza, anakuweka tu. Na yeyote mwenye amewekwa ni kwa sababu ya kesho. Halo? Wale wenye walikuwa na preserve nyama kitambo. Kuna mbinu ilitumikana kitambo kupreserve nyama nyumbani. Ilikuwa inachomwa kwa moto ya mbali polepole, inakuwa ngumu kama mawe, na ndio inawekwa kwa chini. Lakini sasa ina anafanya hiyo kazi. Yaani digital chap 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 chap, unafurahi. Na hizi vitu zimetuletea magonjwa mengi kwa miili. It is because hatuli vyakula vyenye ilifaa tule. GMO ndio sipo na hakuna venye utafanya. Tumeletewa mchele ya plastic. Nilisikia siku kuna mbu wengine waliletwa Nairobi wa kusumbua. Mlisikia wale mbu waliletwa Nairobi? Mliwasikia wale mbu? Okay, nitasema siku nyingine. Hello? God has to preserve us. Naomba mpendwa tusomee 2 Samuel chapter 8 verse 6. Mimi naongea tu mambo machache. Samueli wa pili 8 mstari wa 6. Mlango wa 6, mlango wa 8 mstari wa 6. Nitashukuru tukisomewa. Na yeyote tu soma uliyefika. Inua mkono upewe microphone mwenye amefika. Amen. Tusomee baba.
Samueli wa pili mlango wa 8 mstari wa 6. Daudi akaweka ngome katika Shamu ya Dameski, na hao Washami wakawa watumwa wa Daudi, wakaleta zawadi. Naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Endelee.
Nitaka tu hiyo. Asante. Na tutasoma mstari mwingine tutapeana baadaye. Amen. Then David put garrisons in Syria of Damascus. The Syrians Became David's servant and brought tribute. So the Lord preserved David wherever he did what? Wherever he went. Kwa nini Mungu anampreserve David? It is because one, why are we being preserved? Because we are warriors. You are a warrior. Wewe ni mtu wa vita. Na yeyote ambaye ni mtu wa vita, Bwana huwa anamuweka, he preserves him. Now, tunapoongelea kitu naomba mpendwa unielewe hivi. Tunataka tuongelee huu ujumbe kwa kiwango cha juu. Kuna mtu anasema Bwana amempreserve kwa sababu yeye ni mtu wa biashara. Anafanya biashara. So Mungu amemweka sababu yeye anafanya biashara. Biashara ni calling, lakini sio high calling. Kuna mambo ama kiwango unaweza kusudia ukuwe mpendwa, na Mungu akikuona anahesabu yeye anayetegemea katika masuala ya vita vya kiroho. Na nikiongelea kuhusu warrior, kitu cha kwanza chenye nataka nilete hapa ni kitu kinaitwa maombi. Mtu yoyote ambaye ni mpiganaji, ni warrior, mtu wa vita, huwa anawindwa kila mara. Na kwa sababu anawindwa, ni lazima awe preserved. Lazima awe preserved. Kwa sababu anatafutwa kila mara. Niliuliza mtu mahali, wewe wakati unasema kila mahali kuna vita nyingi kwa maisha, unapigwa vita, unapigwa vita. Nilimuuliza ni vita gani unapigwa? Pigwa vita gani? Walete lakini watu. Unapigwa vita. Haya, unapigwa vita kwa nini? Unajua wapendwa, saa zingine sio tunajipiga wenyewe. Nirudie tu kidogo hivi. Sasa zingine tunajipiga sisi vita wenyewe. And then we think kuna mtu mara anatupiga vita. Mimi nilijifundisha kitu kimoja katika hali ya huduma hii. Mambo mengine Mungu ameruhusu tu yawe na wewe unafikiri ni vita. Nituelewe one, is it that God is the one who has allowed it to happen? Ama ni shetani ndiye ameinuka na kupiga? So that tusiende tuka waste energy maombi kupeleka mahali penye haifai ipelekwe. Halo? Kwa mfano, sisi hapa tunahitaji vyombo vizuri za huduma. Tutasema shetani anapiga vita. Tunaona ni mtihani Mungu ametuwekea. Mungu anataka tufike viwango fulani ndio afanye nini? Atupe. Mungu atupe. Yeah. Na ikifika Mungu anatupea. Hata nije kwa maisha yako. Kuna mambo mengine yamekwama kwa maisha yako, unaona imekwama. But the truth is, God is waiting for an appointed time for him to get in. Wapendwa, hawezi sema amina sababu wapendwa wanataka tu waambie ni leo kama ndiyo ni sasa. Wapendwa wanataka sasa. Wapendwa mko fine. Nataka leo. Umeweka mikakati gani ni upokee leo? Sababu chochote ambacho Mungu anataka nipe, ni lazima niwe niliweka mikakati. That's why mimi injili yangu na kuanga katikati ya miujiza na huku kwingine siko kwa miujiza, haswa za kubuni. Kuna miujiza za kubuni. Kuna mhubiri mmoja anatabiria mpendwa mmoja. Huyu mpendwa anamwambia Wiki halijaisha utapata 100,000. Usipige Bwana Yesu makofi labda ni wewe. Mbona Bwana unashuku kupiga makofi? Haleluya. Utapata 100,000. Na miraculously huyu bwana anakuja anapata 100,000. Lakini kwa sababu hakuwa na program ya 100,000 inamharibu. Hata na backslide. Akaenda akakunywa pombe. Kwa sababu huu muujiza haukuja kwa line ambayo inastahili ukujie. Maandalizi hayakufanyika. Nataka nitumie mfano mwingine, nipungie mkono.
Amina.
Nafundisha leo. Now, kuna mtu anaitwa muasi, ameribel. Kuna mtu hataki kusikia mambo ya watu waliokuwa na mshauri. Na katika hiyo process ya kutoka kwa imani, acha nitumie. Acha nifanye hivi. Nilete tu hii message kwetu tuelewe. Kunawezekana naongea hii vitu kwa uzito yenye hauelewi, hata nilete hapa. Kuna mpendwa hapa kanisani, wenzake wao wanamshauri, lakini ametoka kwa hiyo line ya ushauri ya wenzake na akawaambia naweza fanya bila nini? Bila nini? Na ameenda hivyo, na katika hiyo hali watu wanasema nenda, utaona kama utafaulu, nenda, utapigwa na shetani, nenda, utaona nini nini, nenda. Na akasema mimi naenda, mpende msipende. Wapendwa hao. Na katika hiyo harakati na akaenda kweli na akapata 200,000. Na anawapigia simu anawaambia mtajua hamjui. Mlifikiri nikiwa na ninyi ndio kumbe ninyi ndio mlikuwa mnanifungia. Nilipowaacha Mungu alinikumbuka. Si Mungu amekumbuka, ni shetani amekumbuka. Ambia jirani hata shetani anapeananga pesa. Mwambie hata shetani ana pesa.
Hata shetani anapeana.
Hizo yule mpendwa amepewa na shetani. Anasema kwa sababu hapa Ukunda hao walikuwa wameniitishia meeting kuuliza uliza maswali. Hata niameko Ukunda nasikianga Mtwapa maisha ni mazuri. Naenda kuishi Mtwapa.
Mtwapa.
Mtwapa. Ndio huyo. Akaenda Mtwapa na 200,000. Jioni akaenda Mtwapa baharini akapigwa ngeta. Alikuwa ametembea na 50K, wakachukua 50. That is ngapi?
150.
Hata si 50, 100, kwa sababu amenunua mambo zingine zenye hazina maana hapa barabarani. Some of us, shida yetu wa Kristo ni moja, hatujuingi plan. Kuna wapendwa kanisani, ukitaka kujua amepata pesa, kitu cha kwanza huwa ni nguo. Usipige hiyo makofi. Ni nguo. Cha pili ni kiatu. Ukitaka kujua tu mpendwa amepata pesa, Jumapili naenda kwa shop. Tafadhali rinda yangu vizuri mpya na nitakuwa na naomba ikiwezekana kiti cha mbele kikuwepo. Nipenda na naangalia kama watu wanamuona. Sasa hawanioni, acha nitoke nje, ni kama naenda kwa choo. Wameniona. Nina nguo mpya. Ambia jirani nguo inazeeka. Naona hataki, mwambie mwingine nguo inazeeka. Roho ndio haizeeki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Now when God blesses you, unaanza kununua vitu vyenye hata haviko kwa plan. Kuna mpendwa ameenda amenunua freezer na nyumba yake haina stima. Amenunua freezer. Imani watu. Freezer. Hauzi samaki, hauna cha kuweka ndani. Mzee mmoja akakosana na mama sababu mama ameweka Weka vitu vya maana hapa, amwambiani wapendwa, mwambie weka vitu vya maana kwa nyumba. Kwa nyumba kuna mitungi zingine unasema hii nilipewa na mama yangu, siwezi toa. Mtungi mzee huwezi toa, sababu ulipewa na mama yako. Alikwambia mwanangu, hii ndio zawadi pekee na kuachia mwanangu. Mtungi yenye hata imetoboka because ni gift ya mama umeweka. Some of us tuna vitu kwa nyumba vimejaa useless. Umeweka mattress zingine chini yenye ina kunguni hautumii. Umechukua nguo zako zingine zenye ulivanga ukiwa msichana, ukiwa kijana, nasema zinanikumbushanga sisi. Zinanikumbusha those good old days. Ambia jirani toa. Leta hapa kanisani tukawie wenye hawana. Kama Mungu alikuongeza kilo, wewe ukasema naweka nguo nikipungua nitazivaa. Haki naona ukianza kupungua. Mnanipenda watu wa Mungu? Ama naleta shida? Tusilete ha? Sikawiwe. Mimi wakati mimi kuna nguo suti naipenda sana, lakini nilinunua hii nguo pesa nyingi. Sasa katika harakati ya kuvaavaa naona haiko hainitoshi. Ninajikaza kabisa, hii kitu nilinunua pesa nyingi bwana, siwezi acha hivi, siwezi acha mpaka nikae ndani. Kijana wangu mmoja Nakuru, wakati tumekaa nikaona ananiambia, "Apostle, umeongezeka mwili baba, hii nguo inakuaibisha." Na unajua yeye yuko serious. Naambia nguo inakuaibisha. Hata ingewezekana ungerudi tu kwa nyumba utoe. Mimi kama mtu mzuri nilijipea toka shughuli polepole polepole, nikaenda hapo nje nikapanda pikipiki nikarudi kwa nyumba nikapati, na mpaka leo sijaiva. Nilihubiriwa injili kali. Vitu vyenye si vya maana kwako, vyenye vinaweza kuwa vya baraka kwa mwingine, mpee.
Amina.
Mpe. Naona tu kuna mtu hapa, kuna kiatu fulani alinunua pesa nyingi na ikawa imtoshi, na akakasirika na akaamua baki na hiyo kiatu hivi hivi. Pia jirani, wacha uchoyo. Mwambie acha uchoyo. Anakusikia, mwambie acha uchoyo. Na inaingia, hii injili inaingia tu. Mwambie toa. Mwambie toa. Leta hapa. Haitakosa mtu. Haitakosa. Now, this man David, God is preserving because he's a warrior. He's a fighter. Wakikuja wanasema ukuangushe maisha yako, Bwana anakuweka because wewe ni mtu wa kupigana. Wewe ni mtu wa kusimama na kazi ya Mungu. Uko na burden kuhusu watu wa Mungu, watumishi wa Mungu. Mbona Mungu aruhusu upigwe? Huwezi pigwa. You will be preserved. You will be preserved. Kuna kitu mpendwa, Mungu anataka uende mbele yake hivi kama umekibeba kwa mkono. Umwambie Bwana, na hii hali ambayo imenikumba, tazama hiki ndicho mimi nilifanya. Nilifanya hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
This is what I did. Nilifanya. Na kazi ya Mungu ni rahisi. Tunafanya mkutano wa nje. Mpendwa, nataka nikusihi. Tukimaliza mkutano, tafadhali usikose mkutano wa nje. Sababu mkutano unaenda kusaidia, utakuwa preserved. So tukule vumbi wote.
Wote. Pia wewe Mungu akianza kubariki watu wenye walikuwa mkutano wa nje pale, ukuwe ndani.
Mm.
Huyu naye siku hizi sijui anasema Mungu abariki. Ile siku huyu mpendwa alipokuwa anajitolea, where were you? Ulikuwa wapi? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ah, wao mkutano si mnajua ni mama nani? Mama nani waje wale washughulikie. Mama nani waje wapate. Sisi hatuendi vitu vya nje nini? Kama tungeenda nje hawa wapendwa wawili wenye wako hapa tungehudumia, ungepatikana? Hawangepatikana.
Amina.
Huyu dada yetu huyu tulienda tukamwombea, yuko na sisi hapa.
Mm. Amina.
Na I want to believe huyu dada venye amekaa hivi anasikia vizuri, amepata familia,
Mm. Amina.
anasikia vizuri. Yesu alisema tu, mama, tutoke. Matthew 28. Tutoke. Tutoke. You will be preserved when you fulfill the purpose of God in your life.
Mm.
Hiyo ni point nakupea.
Mm.
Ukifanya makusudi ya Mungu aliyokupea, utakuwa preserved.
Mm. Amina.
Now, hapa ni kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ni ndugu yako, wewe ni dada yangu mlio hapa. Wengi wetu hapa tuko na miito, tuko gifted, lakini tunasemanga we are waiting for the right time ndio tufanye hiyo kazi. Mimi nataka nikuulize swali, hiyo right time uliambiwa ni lini? Ni lini? Hiyo right time, ule wakati mzuri unangojea ndio ukuje kusafisha kanisa. Nataka unieleze ni mwaka gani huo umengoja. Uniambie pale. Ni mwaka gani huu mzuri unangojea ndio ununue betri ya microphone? Mwaka gani? You see, I'm just there, I'm waiting for God's time. God's time is the best. Ukiuliza mpendo, what do you mean by saying God's time is the best? Nakwambia hata mimi mwenyewe sijui. But I know that is how it is. It has to be now.
Mm.
It has to be now. Pata cha kufanya mpendwa kwa nyumba ya Mungu.
Amina.
Pata cha kufanya. Mwamini Mungu upate cha kufanya. Na anza vile uko, vile uko hivyo, anza hivyo.
Mm.
Wewe, let me warn you. Wewe ulikuwa ukiimba, ukaacha kuimba sababu ya siasa ya waimbaji. Na mimi nataka niwaeleze kuna sehemu departments hazitawahi kosa siasa. Kwanza uimbaji baba yao alikuwa ni shetani, Lucifer. Na Mungu alifanya makosa, badala malizane naye kule mbinguni akamleta huko. Hii ni mistake Mungu wetu alitufanyia. Ni mistake. Na shetani mpaka wa leo yuko.
Mm.
Mimi ni mwalimu wa uimbaji. Natembea sehemu nyingi nikitrain waimbaji. I've never gone mahali popote nikapata timu ya uimbaji yenye ina amani. Na kama ninyi mna amani, Mungu awabariki. Muendelee hivyo. Mzee, endelee kabisa, ninyi mko sawa. I've never seen one. There is a msemo sijui mtu atanisaidia kwa Kiswahili, in our vernacular inasema, I don't know. Can you allow me niongee lugha yangu ya vernacular ya nyumbani? Ya kweli niruhusu hivi tupate olukendo lumwikulu luandalala. You get it? Olukendo lumwikulu, sema olukendo.
Olukendo.
Olukendo lumwikulu
Olukendo.
Safari ya mbinguni ni ngumu, ni ngumu. Na changamoto kubwa ni kwamba hii safari huwezi kuwa peke yako hapo, na huyu mwenye unafanya naye ndio mbaya kuliko wewe, na wewe ni mbaya kuliko yeye.
Kweli.
Ninyi wote ni wabaya,
Haya.
na Mungu amewaweka pamoja. Utafanyaje? Tuvumilie, tusonge hivyo hivyo.
Amina.
Leo nataka umwambie jirani, mwambie jirani, mwambie jirani, mwambie jirani, leo unaamua kuvumilia. Tupigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Why am I saying these things? The gospel has to be preached. But utofauti wetu, hivi vitu vya chini chini visije vikazuia shughuli ya Mungu kuu isifanyike.
Amina.
Halo,
Eh.
wanafunzi wa Yesu walikuwa 12. Petero alikuwa ni mzuri. Petero alikaa kiongozi na Petero alikaa msumbufu. Kuna mwingine anaitwa Judas, yuko hapo hapo na visanga vyake, anapiga dili kando kando, na akija mbele anasema Yesu, vitu viko fiti. Yesu, hata kule mkutano ambao tunaenda kule, mambo yako sawa, matoleo yanatoka vizuri vizuri. Anasema huyu mtu kama anafaidika na hivi, acha mimi nitumike tumuondoe. Alikuwa among the 12. Na mimi naomba usiwe among wale wenye shetani anatumia kupiga wengine kanisani.
Amina.
That's my prayer for you. May the Lord help us. Usitumike kuangusha wengine. Halo?
Amina.
Timu ya pili inaitwanga ya waombezi. Intercessors. Na siku hizi intercessors wote ni manabii. Intercessors. Mimi Mungu aliniambia, mimi Mungu aliniambia. Kila mtu anataka ujumbe wake wenye Mungu alimwambia usail through. Pungia kwa mkono hivi watu wenye. Kila mtu wakikaa, vijana wakikaa round, mmoja akitoa opinion yake isikizwe. Shetani anamwambianga kitu pekee, kosekana Jumapili mbili kanisani utafutwe. Niko na habari mbaya kwako. Habari mbaya ni kwamba hatutakutafuta. Utajitia moyo urudi. Halo? Hivi tu mkono. Tunatafuta waliopotea, si wenye walijiletea. Hii chakula ni mifupa leo, hii si maziwa. Halo? Mpendwa, kama uko hapo umekaa kwa wokovu 2 years, umekaa kwa salvation 1 year, hauhitaji kutumia message ya kuja kanisani Jumapili. Na kama mpendwa wewe unakwazika haraka haraka, hii leo nataka kuombea Mungu akutolee kukwazika. Kuna wapendwa wana roho ndogo. Kuna jina nilitumianga kitabu huwa situmii, lakini baba alituambianga kichwa kikubwa kwa kirefu. Roho ndogo. Kitu ikilipuka hapa ndogo, mpendwa ashashtuka, anapotea 1 month. Baada ya mwezi Jumapili atakuja kanisa, utamuona Satani anakuja hivi. Namuuliza, "Baba, are you sick?" Anakuambia, "No, I'm okay." "Are you fair? You gone well?" Anamaliza na kukuambia, "Wacha kunisumbua. Ukiendelea hivyo nitarudi na sitawahi rudi tena." Nisaidie, mwambie jirani, huyo mtu ako mbele anasema tuachane na hayo maneno.
Tuachane na hayo maneno.
Wapendwa, mwambie jirani, mwambie tuachane na hayo maneno.
Tuachane na hayo maneno ya roho ndogo.
Haleluya. Yesu ndiye aliyekuokoa, si huyo mwenye anakukwaza bana.
Mm.
You have been preserved for a purpose,
Yes.
to serve God. So you are a warrior. You are an intercessor. You serve God.
Uchawi ulifanyika kwao, walimfanyia yeye afe, na alikuwa home. Hii dawa za kuruka. Sasa badala ya aruke hiyo dawa, mama yake mzazi ndiye aliruka, na mzazi akafa, na akaambiwa kabisa, unajua kifo cha mama ilikuwa ni yako. Yule ndugu akashtuka, akaniambia, mtumishi wa Mungu, mama yangu amekufa, lakini kifo cha mama ilikuwa ni changu, hata sijui nitafanyaje. Hata mimi nikashtuka, lakini mwisho nikamwambia, the Lord has preserved you because you are his servant. Ona, wapendwa, wapendwa, niangalie ni mimi. Nasema kila mtu niangalie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mmeniangalia. Kitu ambacho huwa kinamfaidisha mtu kwa maisha yake ni hicho kinakaanga kigumu kufanya. Kutumikia Mungu inakaa ni kazi ngumu, lakini ndio inafanya uwe vile uko kule nje. Inafanya hiyo biashara unafanya Monday, Tuesday mpaka Friday. Ibada ya hii Jumapili ndio imebeba that business. Ulinzi unaopata ule umebebwa na hii ibada hapa. Are we together, church?
Amina.
That's what carries you. Now, mtu yoyote akikataa ibada amekataa kila kitu kwa maisha, na hata vile vyenye vinakaa vipo soon havitakuwa. Shetani alikuja kazi ngapi? Tatu. Ya kwanza anafanyaje? Anaiba. Ya pili anaharibu. Ya tatu, na huwa iko process hivyo. Mtu hawezi kuua kama haja kutoa mahali ilifaa uwe. Kwanza kama uko kwa ushirika kama huu, anajua hakupati, anakutoa. Hiyo ndio kuibiwa. Ukifika kule nje unawekewa maneno mabaya ya kanisa, unaanza kuongea ubaya wa kanisa, umeharibiwa. Umeharibiwa. Baada ya kuharibiwa, next you die spiritually. Baba, hiyo kanisa ina nguvu kweli? Hiyo kanisa nini? Naona afadhali niende Mavueni. Afadhali niende penye wanapeana maji. Hiyo kanisa haina lolote. Hiyo kanisa umekuwa hapo 3 years, ulikuwa unafanya nini hapo? Poleni kwa injili yenye nahubiri hapa leo, but I'm just but teaching. What have you been doing there for the last 3 years? Ufanisi wenye umeupata ukiwa kwa hilo kanisa ulitoa Mavueni? Halo? Sahani yenye ulitumia kukula chakula usifanye nini? Haya, unajua hiyo. Usiseme sababu umeshiba utopee masufuria zote. Njaa hata ushibe vipi, kesho utakuwa. Kama tuko pamoja, nipungie mkono hivi. God has preserved you with a purpose. Nataka tutoke kwa vitu kama nimetumikia Mungu sina pesa, nimetumikia Mungu na hajafungua milango zangu. Wacha niwaeleze watu wa Mungu. Chanzo cha kutumikia Mungu haipo utumikie Mungu ndiye akupee pesa. Hii itaingia kweli? Some of us who are preaching, ingekuwa tunahubiri sababu tunapewa pesa, hatungekuwa tunahubiri leo. Hatuna tunahubiri. Lakini inarudisha, inanipeleka kabisa kwa wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu wametembea na Yesu, kumbe walikuwa na kulia kwake. Hiyo mayesu watu wa Yesu alienda mahali vyakula vikuja, wanakulia kwake. Wanakulia kwake. Wanakulia. That was the lifestyle. Mimi nikitembea na huyu baba aende mahali na nisikia harufu ya kuku jikoni inachemshwa, ninasema asante kwa sababu ya huyu mzee. Kama si yeye, hiyo mguu singeiona. Na inashuka chini pole pole. Nikule nishibe ndio nianze kupiga mdomo yangu, nianze kumwambia Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Sababu nimeshiba. Ukijua kuna mahali unaweza pitia, mahali ubarikiwe, unanyenyekea Bwana. Nasikia sana mhubiri siku hizi mnatusi tu matajiri. Namwambia we, unajua hapa Mungu ndiye alinileta. And I can leave any time. Hebu kajilipe mshahara, jifanyie kazi, ujilipe tuone. Jifanyie kazi, ujilipe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nebukadneza walikuwepo. Lakini hao watumishi wa Mungu walinyenyekea chini yao. Chenye walikataa ni kitu kinaitwa ibada. Kilishughulisha kazi, haikuwa ni shida. Haikuwa. Mpendo huko kanisani hapa Springs of Life, na una taking orders za kanisa lingine mahali. Hapo wakitangaza mkutano hausikiza hapa. Unasikia za TV. Ukija hapo watu wa sadaka 50 bob, wa TV unamtumia 200. Una shida kidogo. Fanya hivi kidole. Basi wewe yule mpendwa ana problem. Just small. Ana kashida kidogo. Hello. How can you send money 2000 kwa mhubiri wa TV? Hata hiyo kitu hata niachane tu nayo. Ati kwa sababu ana uwezo wa kuponya, wa kukomboa nini? Na hapa hautoi 100. Hata ile sadaka ambayo tunatoa Jumapili huwa tumejikaza tunayo. Nitoe nisitoe. Nitoe nisitoe. Sasa wa kuchukua sadaka anaona anakaza kamba kabisa, anakaza. Nasema naona kuna mwingine ni kama hataki kutoa, naona kama ananiongelea kweli sasa. At least now I can give. Swala la kutoa watu wa Mungu ilikuwa unapangia nyumbani. Mimi kwa vile Mungu amenifanyia na penye nimefikia na maisha yenye Mungu amenipea, napeleka hii 500. Sasa wana wapendwa, penye mlifikishia wachungaji, I'm almost kumaliza. Tunafanya nini? Huku kuna 50. Hapa kuna mia mia mbili. Hapa umeweka 200. So unaenda kutoa sadaka kulingana penye mhubiri atakusukuma. Wapenda kwa wamekasirika na mimi. Imagine mimi napenda kila mtu. Mimi sinanga issue na mtu. Sasa 50. Bwana anasema kunaona kuna mwingine anataka kuchukua 50, usichukue 50. Yeah. Hii yote. Mpaka wakati wanasema kila mtu nena jambo kwa matoleo yako, hauna cha kusema. Yaani it's like you are complaining. Mungu, hata kama nakutolea hii, unikumbuke tu unipe nyingi. Sikutaka kutoa mingi. Ni venye nimesukumwa, lakini Baba nikumbuke tu. Mungu hakukumbuki mzee. Hakukumbuki Mungu. Saa zingine one Sunday come and give kabisa. Once in a while. Hata kama ni kazi, siku utoe. Siku moja. Kuna mpendo tangu azaliwe hajaitoa sadaka shilingi 500. Tangu azaliwe 500 atoe sadaka, aende mbinguni mapema. 500 tu hivi iingie kwa 500. Yaani, can I tell you people of God? Niwaambie watu wa Mungu. Huko nyuma Bwana Yesu asifiwe. Do we have young people here? I want to tell young people, sacrifice Yourselves to serve God. You sacrifice. The day you will be a mother, a father, responsibility zije. Fanya sasa. Tumekuwa kwa mkutano, huyu kijana yetu anaturukisha. Na leo umevaa tai baba, simama nikuone, simama vizuri. Umefunga tai uko simama uonwe. Usimama uonwe. Uko fiti mwanangu. Bro, uko sawa. Keti sasa. Ametupikisha masifa vizuri sana huyu bwana kwa mkutano. Lakini amenichanganya nacho, akitoka naenda ka. Na ni kama jana alikuja, alienda nyumbani akajipanga, nikaona ameingia na mzigo wake kabisa. Akamaliza akaenda ka. Tumpigie makofi. Hata huko si yangu ya hivi. Kuna mtu mahali kazi yake hata anaweza omba ruhusa aje mkutano. Anakuambia yuko kazini na hapo tu mume anakunywa strong tea yenye haina sukari. Hapo tu sana hapa. Akunywa chai rangi yenye haina sukari. Amekaa kwa nyumba hakuna lolote. TV hajalipia. Ako kwa nyumba. Why don't you go and serve God na kesho akufungulie mlango? Kila mtu inua sauti, sema nitamtumikia Mungu. Sema nitamtumikia Mungu. Sema nitajitolea. Maliza na kusema amen. You will be preserved because of what you are doing for the kingdom of God. David was preserved. Now, a preserved person can't be cursed. Mtu mwenye amekuwa preserved na Bwana hawezi laaniwa. Siku hizi watumishi wa Mungu, unahubiri kwa madhabahu, umefanya kazi ya Mungu, una roho wa Bwana, na mtu anaenda kuambia mahali uko na laana ya miaka 50. Huyu Mungu mwenye alikuokoa, kwani hakuokoa na hiyo laana? Yaani mimi huyu mama Ndune huyu, hii miaka yote yenye ametumikia Mungu, na mtu anakuja anasema huyu mama ako na laana ya nyanya ya, na akimwambia anashtuka. Mama, uende utafute sadaka ya ng'ombe na mbuzi na unga, na anasema sina, na inakuwa calculated in terms of cash, na inakuja 70,000. Mama Ndune anatumia mfano sababu sina shida na wewe na huna shida na mimi. Mama Ndune anapiga simu nyumbani, wanauza shamba ya eka moja. Kwanza shamba limeuzwa 200,000 na yeye atumiwe 70,000. Ni hasara ama ni faida hiyo? 70 si eti anafungua biashara, inapelekwa kwa mtu mahali. Na kando na hapo, madhabahu yenye anahudumu hatatoa lolote, na anatumia mtu mahali 70,000. Kwanza hata laana yenyewe ikitolewa, hujui kama imetolewa ama haijatolewa. Tupige Bwana Yesu makofi. Sasa mwisho wa haya yote, nani amefaidika? Nani amefaidika? Mganga mwenye amekula 70,000, na hata si mganga, ni mtu tu amevaa kama mimi. People of God, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema hivi, serve God, you will be preserved. Daudi 20, amri imetolewa ya kubariki. Kuna mtu amesema njoo ulaani hawa watu, naye anaambiwa wale ambao wameambiwa wana baraka, huwezi badilisha ikawa laana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wapendwa, changamoto tunazozipitia zisifanye mtu aje kuambia una laana. Okay. Usiku ulimpokea Bwana Yesu kama Kristo, uliweka msingi mzuri. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
There is a gospel I'm preaching nowadays. Na injili ambayo nahubiri, there is a question I'm raising. Kwamba kweli kama umeokoka vizuri, umejazwa na Roho Mtakatifu, how comes mpaka wanakuamsha usingizini? It is a question. Nauliza siku hizi sana. Nauliza sana. Kwa nini? Yesu tuliyempokea yafaa tufanye tukite mizizi. Ona, Muislamu analia anasumbuliwa na majini. Mteule pia anasumbuliwa na majini. Kutaendaje? May the Lord preserve us.
Amina.
Maadui wakiinuka, Bwana akupreserve. Vita vikichacha, Bwana akupreserve. Because you have what? A destiny. You have a future. Uko na future. Bwana akuweke. Bwana akutunze. Bidii yako kwa kazi ya Mungu haitawahi hesabika kuwa bure. Haitahesabika kuwa bure. Bwana akutunze. Baraka za Bwana ziandamanishwe nawe kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tusimame. Hatuwezi maliza hili fundisho. Naomba tusimame kwa sababu ya wakati. Inua tu mikono yako kwa Bwana. Mwambie Bwana, I want you to preserve me. Mambo ni mengi, yanayotokea ni mengi, ajali, vita vimekuwa vingi. Mwambie Bwana akuweke, uwekwe. Kiafya Bwana akuweke. Inua tu mikono yako. Napenda tukiinua mikono wote. Mwambie tu Bwana akuweke. Fungua kinywa chako mpendwa, mwambie Bwana akuweke. Asante Mungu wetu. Asante Bwana. Tunakuinua Mungu wetu kwa kuwa una uwezo wa kututunza. Una uwezo wa kutuweka. Una uwezo wa kututetea. Ulimtetea Daudi, nasi tutetee. Ulimlinda Daudi, na sisi utulinde katika jina la Yesu Kristo. Vita ni vingi, mambo yamekuwa mazito, lakini Baba tunaomba ukaweze kutulinda, ukaweze kututetea. Tutetee Bwana, ututetee Bwana, ututetee Bwana, ututetee Bwana. Bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu Sing. Siwezi bila wewe Yesu, oh, siwezi bila wewe Yesu, siwezi bila wewe Yesu, siwezi bila wewe Yesu, siwezi. Nikisema, oh, nikisema ninaweza, najidanganya. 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 Tuna mikono yetu sisi sote, ila tu mikono yako Bwana kila mmoja na kuombea. Baba, katika jina la Yesu, ninakuinua Mungu wetu, ninakuinua mchana wa leo. Bwana, umenipa neno ni nini kwa kanisa, kwa watu wako, kwamba ni wakati ambapo unataka tufanye yale ambayo anasababisha tukaweza kutunzwa, tukaweza kuwekwa, kwa sababu mbele tunakoelekea wahitaji neema yako ndio Bwana tukaweze kusonga katika ulingo wa kisiasa, katika uchumi, katika mambo yote, kwamba Mungu tuje kwako nawe ukaweze kutulinda. Ninaomba ulinzi wako kwa ajili ya huyu dada, ninaomba ulinzi kwa ajili ya huyu ndugu katika jina la Yesu Kristo, na chochote cha kusababisha ulinzi wa Bwana usiwe juu yako, ninakiondoa kwa jina la Yesu, ikaweze kuondolewa. Kila chochote ambacho sio cha Mungu ndani mwako kitoke katika jina la Yesu Kristo. Lolote ambalo sio la Bwana ndani mwako na nena likaweza kutoka. Chochote kilichopandwa ndani mwako na sio cha Bwana kikaweze kung'olewa. Baba, unasema kwa neno lako, chote vyote vile ambavyo haukupanda vikaweze kuondolewa. Funga macho yako, funga macho yako, inua mikono yako juu. Baba, hiyo mikono ambayo imeinuliwa mbele zako ni mikono ya wapendwa wanaotarajia mengi kutoka kwako. Kuna yule ambaye huduma ilifika mahali ikashuka kwa maisha yake, ameinua mikono yake, huduma ikaweze kuinuka tena. Ambaye Ibilisi alipanda magugu ndani mwake, yale magugu yakaweze kung'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Moyo mzito wa kutumikia ninaondoa, naweka moyo mwepesi wa kutoka na kutumikia. Na Baba, unapofanya hivyo kwa maisha ya huyu mtumishi wako, ninaomba na shughuli zako kaweze kuzikumbuka. Jamii yako Mungu aikumbuke, maisha yako Mungu akaweze kuyakumbuka katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru in the realm of the spirit, no force, no spirit that will operate against you. In the name of Jesus, I pray for the power of God to rest upon you. Nguvu za Bwana siwe juu yako, nguvu za Bwana siwe juu yako, na ushindi uwe sehemu yako kwa jina la Yesu. Ninavunja kila aina ya nira yote ile ambayo Ulifunganishwa nayo, hiyo nira yote ninaivunja katika jina la Yesu. I break that yoke of the enemy that has been gotten hold of you for long. I break it. I cut off that yoke in the name of Jesus. Neno lako linasema na nira itavunjika kwa sababu ya mafuta. Kwa mafuta kila nira kwa maisha ya watu wako ivunjike. Nira ya magonjwa na ikata, nira ya mahangaiko na ikata, kila aina ya nira yoyote kwa hapo maisha yako, I break it in Jesus name. Mviringo wote uliokusunguka, vita vyote ambavyo vimekusunguka, hali zinazokusumbua usingizini, I'm addressing you power, I'm addressing you forces. You leave her in the name of Jesus Christ. I pray, Lord, you bless people. You bless your people. Touch her life. Inua mikono yako, mwambie Bwana, guza maisha yangu. Funga tu macho, mwambie Bwana, guza maisha yangu. Touch my life, Lord. Touch my life. Mwambie Bwana, nimekuja ili uguze maisha yangu. And as you please, you touch my life, change my life. Mwambie Bwana, haya maisha nimeishi siku nyingi, fanya jambo Bwana. Touch my life, Lord. I wish ungemaanisha. Tell God, touch my life, touch my life. Do something in ripo sekete bakaya. I decree right now that may the hand of the Lord touch you. Mkono wa Bwana ukuguse, ukuguse. Hayo magonjwa yenye hayana tiba, mkono wa Bwana ukuguse sasa kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Bwana anapokugusa, aguse na familia yako yote. In the name of Jesus Christ. Mwambie Bwana, gusa maisha yangu, usikose, usichoke. Inua sauti yako yote mpendwa. Don't be humble. Tell God, touch my life. Touch my life. Let your spirit come upon me. Roho wako aniijie mimi. Roho wako anishukie mimi. Inua sauti yako mpendwa. Roho wako aniijie mimi. Nataka nikutumikie. Nataka maisha yangu yabadilike. Unaponiweka, unaponituza, nataka kila kitu nifanye kwa uwezo wako.
Nikawe chanzo
Katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
naomba Baba
Thank you, Jesus.
naomba niongoze
Thank you, Jesus.
njia zako
Baba, badilisha maisha ya watu wako mahali hapa.
Baba, nisaidie
Badilisha maisha yao ya kiroho.
Baba,
Badilisha Bwana.
njia zangu
Badilisha maisha ya huyu ndugu.
katika
Ametumikia, amekutumikia siku nyingi. Baba, fanya jambo kwake. I'm addressing the spirit of shame in your life. Aibu haitakupata kwa jina la Yesu Kristo. Aibu haitakupata, haitakuja karibu na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Haitakupata kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Bwana tenda, Bwana jitukuze, Bwana shuka na utende kwa mioyo ya watu wako.
Asante.
Holy are you, Lord God Almighty. What is your name? Oh, what is your name?
Jina la Yesu Kristo.
Tu mikono yako, inua tu mikono yako. Ukija mbele za Bwana unatarajia Bwana afanye jambo kwamba usitoke vile ulikuwa. Kwamba Mungu anafanya jambo kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Uwepo wa Bwana uwe ndani mwako, kwamba Roho wa Bwana akujae na Bwana akutunze na Bwana akutetee kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante.